County has elected a new team of leaders to steer the industry for the next 3 years in an exercise that brought together thousands of artisans and traders. A total of 2,100 members participated in the elections organized by the Embu County government, with 8 officials, including a new chairperson, elected to the office. The polls followed recent protest by Jua Kali workers who demanded fresh elections after accusing the previous leadership of corruption and failing to represent their interest. The newly elected officials have pledged to restore confidence in the sector and champion reforms aimed at improving the livelihoods of artisans.
Watu wameongea, huwa tunachukua wale watu wameongea na watu wamesema, hao ndio viongozi wao. Sisi kama County Government of Embu tukiongozwa kwa idara yetu kwanza sana sana ya trade na pia na industries na pia tukiongozwa na gavana wetu, sisi tunafanya kazi na yule mwenye amechaguliwa na wale watu wenye tumepewa na wale watu wa jua kali, tutafanya nao kazi ndio tuweze kuleta maendeleo na mipangilio na pia trainings kule jua kali. So we are very comfortable with the people that have been elected.
Tangu tukuje jua kali tukiwa vijana, hatujawahi kuona uchaguzi kama huu, na pia tunashukuru kwa sababu tumekuwa tukilia miaka mingi tuweze kupata uongozi ama uchaguzi wa haki na ukweli kama hii ya leo tumechaguana hapa kwa stadium, na nishukuru Mungu kwa sababu hata county government wametusikilia sana, na mimi na promise wale watu ambaye wameona ni waongoze kwa huu muda wa miaka 3, mimi nitawasikiza, tutafanya kazi na wao.
Shikana na watu wa jua kali tuweze kuendeleza hiyo sekta, kwa sababu tunakuanga na mambo mingi sana ya jua kali, tunakuanga hata na trainings, tunakuanga kama mechanics wanaweza kupata chance ya kuendea vitu zao nje, na ndio tumefurahi sana tukiona wameshikana pamoja, na tutaweza kuinua kila mwanabiashara hapo kwa hiyo jua kali pamoja, na tuweze kusonga pamoja na tufanye biashara kwa njia.